Mkuu wa wilaya ya Tanga Abdallah Lutavi amewataka maafisa wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kuwa waadilifu katika zoezi zima la uchukuaji wa alama za vidole, picha na saini ya kielektronic kwa ajili ya vitambulisho vya taifa. Hatua hiyo inalenga kuepusha kutoa vitambulisho vya makazi kwa wengi walioingia nchini kinyemela kwa sababu zao binafsi bila kufuata sheria za nchi. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mbone Herman kutoka Tanga.
Sisi tunatakiwa tuwe waangalifu sana kwenye zoezi hili,
Ni zoezi la awamu ya pili la uchukuaji wa alama za vidole, picha na saini ya kielektroniki kwa ajili ya vitambulisho vya taifa katika wilaya ya Tanga. Bila kuwa waadilifu kwenye zoezi hili, kuna uwezekano mkubwa wa kupewa vitambulisho vya taifa wageni walioingia nchini bila kufuata sheria.
kwa sababu hii inaweza ikawa nafasi ya mtu ambaye hastahili kuwa na uraia wa nchi hii akajichomeka hapa akaupata uraia. Maana akipata kile kitambulisho chetu tayari ameshaupata uraia wa nchi, na yeye akiupata uraia wa nchi kwa utaratibu, maanake anastahili haki zote ambazo raia wa Tanzania anastahili kupata. Sasa tunasema ni kwa usalama wetu na kwa usalama wa rasilimali zetu na mali zetu.
Ofisa uhusiano wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Rose Mdami anasema changamoto iliyopo ni baadhi ya wananchi kutokuja na vielelezo muhimu vinavyohitajika kwenye zoezi hilo.
Kwamba zoezi hili tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaingiza kwenye database ya daftari la kielektroniki taarifa sahihi za watu. Kwa hiyo sasa hivi tunawaomba waje na original viambatanishi vyao walivyovitumia awali katika kujaza zile fomu.
Wananchi waliozungumzia zoezi hilo wamesema limekwenda vizuri isipokuwa tu ni kasi ndogo ya uchukuaji wa vielelezo.
Nasema hili zoezi kwa upande mmoja ni zuri, kwa upande wetu sisi sio baya, na linaendelea vizuri mpaka dakika hii. Kwa hiyo tuko kwenye foleni hapa, tunasubiria kupigwa picha pale, kishapigwa picha tunakwenda kwenye makazi yetu.
Zoezi hili naliona sio baya, ni zuri kwa sababu watu wanaenda kwa utaratibu unaotakiwa kwa kutumia mistari. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli.
Hilo zoezi ni zuri, na kwa sababu wote tuko wengi, huwezi kumlaumu mtendaji au mwenyekiti, kwa sababu kwamba kila anayekuja anataka yatangulie yeye mbele.
Vitambulisho vitakavyotokana na zoezi hilo vitatumia teknolojia ya hali ya juu duniani, smart card, na hivyo kufanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika kuendeleza matumizi ya teknolojia kwa vitendo. Mbonea Herman, Star TV, Tanga.